Wahubiri, geukeni injili ya kweli. Wahubiri, geukeni wokovu halisi. Acheni kuwapoteza washirika wenu kwa injili ama kwa mafundisho ambayo ni ya kuwatazamisha ulimwengu huu. Ujue lengo la Yesu kuja duniani ilikuwa ni mtu aache dhambi. Alikuwa akitaka aingie kwa mtu amfanye kuwa kiumbe kipya na kumbadilisha tabia yake, maisha yake, mfumo wake wa kuishi, aache uovu aanze kutenda mazuri. Hiyo ndio ilikuwa kusudi la Yesu. Yesu hakuja kutajirisha mtu wala kumtazamisha vitu vya maisha haya. Alikuja kutaka kumtafuta mtu ambaye ataishi sawa na jinsi anavyotaka. Wahubiri, geukeni injili ya kweli, fundisheni hayo juu ya washirika wenu, lakini nje na hapo mnawaingizia namna ambazo zitakuja ziwaangamize kule mbeleni. Kitu ambacho nimekuja kuelewa baada ya kuwa nimeendelea na wokovu huu, nimekuja kujua kwamba wahubiri wengi hawajui maana wokovu ni nini. Maana wokovu ni nini na lengo la Yesu kuja duniani, alilenga Yesu nini? Na kwa mantiki hiyo wengi wao watawapeleka watu wao jehanamu kulingana na hawajui kusudi la Mungu ambalo Mungu ama alimtoa Yesu kwa ajili ya lengo gani. Sasa nikusomee kitabu hapa, nikusomee kitabu kabla sijaendelea. Nisome kwanza kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 36. Luka sura 8 mstari wa 36. Luka sura 8 mstari wa 36. No, Marko 8:36. Marko 8:36. Biblia inasema, Marko 8:36, Biblia inasema, kwa kuwa itamfaidia nini mtu, itamfaidia nini? Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Sasa ukiangalia andiko hili kwamba itamfaidia nini mtu akipata dunia yote, akipata ulimwengu wote, akipata, unavyozungumzia dunia na ulimwengu wote, maana yake vyote vilivyomo, ziwe ni pesa, yawe ni magari, ziwe ni dhahabu, kila kitu kilichomo duniani, itamfaidia nini mtu akipata vitu hivi ila akapata na hasara ya nafsi yake? Sasa moja kitu ambacho kimenileta mbele yako hapa, nimekuja kuangalia kipande kikubwa cha wahubiri na watumishi wa siku hizi. Wengi wao wafundisha watu, watazamisha kupata mambo ama mambo ya dunia hii, yani wako wanatazamisha mitazamo ya kupata vitu vya maisha haya, lakini usijue kusudi la Mungu sio hilo, kwa sababu Yesu kutumwa duniani, jambo moja ambalo limfanya mpaka akaja duniani ilikuwa la mwanadamu amjue yeye na aache dhambi, aache uovu kabisa, aache uovu, mtoke uovu, huyo mtu abadilike. Na ndio maana nasema kwamba mbinguni ni furaha mtu mmoja akitubu, sio akisema Bwana Yesu nimekuja kwako mwenye dhambi, hapana, akibadilika akaishi tofauti na dunia ambavyo inaenda. Sasa utakuta kwamba wanatazamishwa vitu vya maisha haya, wao wenyewe wachafu, wahubiri hao, lakini pia washirika wenyewe ni wazinzi, malaya, bado wana tabia ambazo zinakuwa hazipendezi. Lakini watu hao ndio ambao wanatabiriwa vitu hivi kwamba wapate vitu vya ulimwengu na vitu vya maisha haya, na wakiwa wamejiaminisha kwamba, wakiwa wamejiaminisha ama wamewaaminisha waumini wao ya kwamba watawafikisha mbinguni. Mimi niseme kwa kipande kikubwa, kadri siku ambazo nimezidi kujua wokovu, wahubiri wengi mtapeleka washirika wenu jehanamu. Wokovu hamjui, wokovu haukulenga mtu kumhubiria mafanikio ya maisha haya, ulilenga mtu kumtoa dhambi, kumjua. Na ndio maana Yesu alivyokuja duniani alikuja kukabiliana na uovu tu, na wala sio, alikuja kumgeuza mtu, yani awe kiumbe kipya, mtu abadilike, atoe kwenye namna ile ya zamani ya maisha ya uovu alikuwa akiyafanya, aanze kuishi katika maisha ambayo yanampendeza yeye. Sasa leo haya maandiko na mafundisho haya yapo. Ukishafundisha tu unaweza kusema kwamba pengine unaweza kukimbiwa na washirika wako ama unaweza kukimbia, lakini wokovu sio huo. Wahubiri hamjui neno la Mungu. Wahubiri mtapeleka watoto wenu jehanamu, mtapeleka watoto wenu jehanamu, mtapeleka watoto wenu jehanamu, mtapeleka washirika wenu jehanamu. Hamjui injili ni nini, hamjui wokovu ni nini. Wokovu sio huo, sio huo mlioushika, wa kuwapamba wahubiri wenu, wa kuwapamba waumini wenu na kuwatabiria vitu vya maisha haya. Yesu sio huyo, Yesu sio huyo, Yesu sio huyo. Yesu ni mfumo ulioshindana na upingamizi wa shetani ama wa uharibifu. Ndio Yesu. Hakuja kutabiri wala kumletea mtu hela, alikuja kushindana na uovu yeye mwenyewe. Sasa nikusomee kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema, Zaburi 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora na hao ndio niliopendezwa. Watakatifu, unavyosikia mtakatifu maanake ni mtu ambaye ameshindana na uovu, ni mtu ambaye ameushinda uovu, ameshinda dhambi ya aina yoyote ile. Huyu Mungu katika kitabu cha Zaburi anasema kwamba watakatifu, Zaburi 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, nao ndio nimependezwa nao. Sio wanaomiliki pesa, sio walio kwa namna gani, sio ambao wana vitu vya maisha haya. Hapana, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, nao ndio nimependezwa nao. Yaani ukiwa mtakatifu, uwe pesa haunazo, uwe pesa hauna, una uwezo wa kula tu na kujirisha, hata kama hauna gari, ukiwa mtakatifu, Mungu anasema kwamba anapendezwa na mtu huyo, hapendezwi na mtu aliye na gari na cheo cha yoyote ile. Kwa hiyo wahubiri, mngejaribu kufundisha ukweli. Injili sio hiyo, wokovu sio huo. Mmefungua makanisa, mpige madili. Wokovu sio huo, wahubiri, wokovu sio huo. Wokovu haukulenga hivyo, sio huo kabisa, sio huo wokovu. Wokovu sio huo, wokovu sio huo, sio huo, wokovu sio huo, wokovu sio huo. Wokovu kilikuwa ni kitendo cha mtu aje kanisani afundishwe njia za kuacha ubaya na wala sio kumtazamisha vitu vya maisha haya na kuanza kuhubiri mafundisho ambayo yatamfanya aanze kuishi kwa kiholela tu, mwisho wa siku aishi maisha ambayo atakuja ajutia maisha yake. Wahubiri hamjahubiri Injili. Yaani katika siku ambazo nimeendelea kujua wokovu, nimekuja kutambua wahubiri wengi hamjahubiri wokovu na hamjawahi kuokoka, na hata kama mliwahi kuokoka mmeshauacha wokovu. Sio huo kwa sio huo. Mtu wa Mungu kabisa hakuwa na chochote, lakini bado aliishi kwa kushindana na dhambi. Hakuwa na chochote, lakini hakuwa na dhambi yoyote. Na ndio maana msoma Yohana alikuwa akivaa tena ngozi ya kondoo, lakini bado mpaka leo nasoma historia yake, ni mtu ambaye alikuwa na thamani kubwa kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa hiyo Mungu anachukua maisha ya mtu safi, hatachukua mtu anayemiliki nini. Wahubiri, geukeni injili ya kweli. Amen.